Wagwan, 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 my good people. Wagwan, wagwan. My name is K-SAN and they call me on to the next one. Check out the handle, you can follow me, K-SAN Kenya. Check out the till, you can support me. Yo, you're an amazing person, you know. And this is another person. Do you know why you're an amazing person? Because the topic I'm going to talk about today, it's all about amazing Kenyans, amazing people. You guys, mkiamua mnakuanga mmeamua, nyinyi mnakuanga watu wengine wa nguvu wa Kenya. Niseme nini tena? So let me do this. You see the t-shirt? VMAK Nation. Unaona hii ni gani? Hii ni yellow na hii ni black. Ni yellow in black. You understand? Yeah, VMAK Nation merchandise. We are selling this at 1,000 bob. Yeah, the video will be playing along here, here or here. Anyway, it will be playing. Yeah, I think this side it will be playing. And if you feel like supporting, you see down here on the description, I have my number there. DM, WhatsApp me, tell me, hey K-SAN, I need that t-shirt. I need to support you, man. You are doing an amazing job. I need to support you, my brother. I imagine I have them. If you say, even if it's tomorrow morning, man, imagine I will bring. And remember, we are powered by VMAK Nation too. This is my recording studio. Yeah, they record music, anything to do with music, instrumental, beats, anything, yeah. And they shoot music video too. They do a lot, man. Like anything to do with entertainment. We are here. We have dancers. We have actors. We have who? We have influencers. You want to advertise your business? I'm the guy here. I will advertise a business for you through my pages. DM, say anything, and I'm here to do that. And now, let's go deep. And have you followed me on K-SAN Kenya, at K-SAN Kenya everywhere? Have you subscribed to this channel? Have you told, have you been telling your friends about this channel, about this, I don't know, I call it podcast or I call it me and you conversation talk, because it's Talk with K-SAN, and this is, I think this is episode 12. Yeah, episode 12. Yeah. You guys are amazing. And on this amazing topic episode, make sure you buy this, buy this, VMAK Nation, buy this, only 1,000 bob. Yeah, we have so many colors, so we'll be playing here around the video and you will see. Okay? And because you're an amazing person, just follow me, K-SAN Kenya everywhere. Just subscribe here, tell your friends about this. Copy this link, put it to your WhatsApp groups, put it on your status. Let's go. Yeah. So, Kenyans, thank you so much. Do you know why I want to tell you so? Thank you so much. When Kenyans say we are doing this, trust me, they are doing it. They will do it. Did you see Kenyans what they did for Akinyi? The lady who cried online on TikTok saying, I have opened a business and no one is coming to my restaurant. I have opened this restaurant. No one is coming. She cried online. She told God, what have I done wrong? Nimekosea wapi? Wakenya mniambie. Nimeinvest hapa pesa haijarudi. Nadaiwa sijui, alisema nadaiwa sijui 150K sijui ya nini. Anasema oi Wakenya. And where after hiyo video kugo viral, I think after 2 days alifanya morning ama, because niliona hiyo video ni ya 2 days. Time ile trend niliona hiyo video ni ya 2 days. It was not for the same day. Wa. If it was the same day ama a day ago. Wacha Wakenya waone. Wacha Wakenya wamsurprise. Acha Wakenya waende kwa restaurant. Acha Wakenya waekelee. Mchezo wa kuswaga meno. Viandalizi. Vipepetu. Mapochopocho. Mafishi nini nini. Madam sema madam kusikia vizuri.
Sema K-SAN kuona kusikia vizuri. Ai, sema Wakenya wengine kuona kusikia vizuri. Sema madam kusikia vizuri. Madam ametoa mpaka fungu la 10. Mungu kumbe alimwambia umetoa fungu la 10, lakini hujatoa maoni kwa Wakenya. Wakenya ndio ulikuwa unafaa kuwapea maoni, hujatoa hii maneno kwa Wakenya. Akinyi, Akinyi, toa maneno. Akinyi, kuwa paroti, lia, jiongee, jiseme, simama mbele ya watu tukuone, simama mbele ya kamera tukuone, tukuje tukusupport. Wakenya mkinisupport ndafika huko juu pia mimi. Wakenya walitokelezea mpaka si ako Nakuru. Kuna watu wengine hadi yuko Nakuru but wanataka kwenda kumsupport. Ayayayayayaya. Akinyi. Akinyi umeshapona. We hata sasa Januari yako si imekuwa sambamba. Si imekuwa sambamba. And I think I should call Akinyi one of these fine days. I think I should call Akinyi and have a conversation with her live hapa. Mnaonaje wadau? Mkisema venye mtasema nyinyi, dare me, muone kama stampi. Nitamtafuta, nitampata na tusikie tu, tupige tu na story, tusikie Akinyi, kulienda aje, ulisikiaje, unajisikiaje, mambo iko aje, atupige tu story yake na I think if God willing nitampata. I think we should take this podcast to a higher levels now. We should calling people, man. We should calling people. Either tuwafikie kwa mbali, tuweze mfikia, acha tumcall. May think that nitampigia. I think tunafaa tumpigie. Tunafaa tu we holla at this madam. Cause Wakenya cha niwaambie, nyinyi watu wa nguvu sana. Nyinyi watu wa nguvu, mkiamua mnakwanga mmeamua. Watu waliamulia Mama Gift. Hawana kina G-Unit, mabaika, Nduthi Culture na all the bikers akina Brayo. Brayo, Nduthi Culture na G-Unit walipanga, alafu wase wengine wote wakajoin. Unaget? Wakarukia. Pia kuna kitu moja mkujuanga. Kaluma Boy pia Nduthi Culture ndio ilikuwa imeplan kuenda. Kuna watu wali hijackingi. Nduthi Culture wanakuanga all about kuhelp wasee. Last year 2025 wamefanyia job. This year kuna another direction, wanapanda miti, wako story ya kupanda miti juu watu wamehug miti sana. Pia wamesema wapande ndo muweze kuhug miti juu sasa mko wengi sana, muweze hug hizo miti. Hizo miti ni less, tuwezi zihug sisi wote. So Nduthi Culture wameamua wapande miti muweze kuendelea kuzihug. Alafu kuna hizi merchandise zinakimbia kimbia hapa vida. Make sure manze get one manze, support manze. Mkinisupport hiyo design na support wasi, mimi nitafika mbali. So Nduthi Culture wamekuwa wakisupport wasi sana last year. Hata ukiona kwa Kaluma Boy nini Thanksgiving walikuwa. Cause hao ndo watu wamekuwa wakifanya hizo vitu. Kwa Mama Gift wamekuwa. Like hao ni wasi wapoa. Imagine wakiamua na kwanga wameamua. Kuna wasi wameumia kwa barabara na mabaika hata sasa hii nilikuwa naona wanaenda Nduthi Culture wana take care of them. Kwanza last year nilikuwa naona wakienda kuwachangishia wenye wameumia waweze kulipa marent kwenda hosi. Cause walikuwa part of kwenda kusaidia watu, alafu akirudi kuna wasi wanataka kuwaibia mabike, ma hijackers wanawapiga. Wengine ni accident nini, but we hope this 2026 it will be better. Akinyi amesaidika, guy wa Kenya. Nyinyi mnakuanga watu wa maana. Kutoka tu tuanze kuona kwa Mama Gift. Pia kuna ule madam fulani pia mli come through for her pia. Na pia kuna boys fulani Brayo alipost pia mli come through for yeye wife yake. Wife yake nadhani alikuwa na uvimbi side moja, alikuwa na need surgery, sijui treatment ama nini, alikuwa amefika place mbaya. Brayo akapost akasema, kama kuna kitu mnaweza support, msupport hapa. Wakenya wakiamua na kwanga wameamua. Alafu kitu yenye mimi napenda about this, Eric Omondi ndo alianza hii kitu sisi kwa sisi, but sasa sisi kwa sisi imekuwa sasa ni ile serious, ni sisi kwa sisi ile mbaya. Like tunafikiana, tuna support masalunje, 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 Wakenya masalunje siku zote. Nyinyi mmeanza kunibamba. Na tukiendelea hivi, tutaenda mbali, siwadanganyi.
Mimi kwanza nasikia kitu inanibamba nini? Ah, masalunje tena. Unajua kwa nini? Mapolitician hatuwaeki ndani. Ah, tumweke kando. Masalunje tena. Unajua kwa nini? Manze wewe kama umeamua hadi 10 bob yako, manze unaweza wekea msee manze aweze kukuwako sawa. Asalunje tena. Unajua kwa nini? Manze wewe ni msee wa maana, manze umejinyima ndio msee mwingine apate. Juu umeona ako mbaya hata kukushinda. Masalunje tena kwa Wakenya wenye tu manze wanaonanga hii ngori iko ngori, lazima tuiokoe tuokoane kwa ngori. Wanaamua kuishia, inatoka out, inatufikia, tunacheza kisisi. Masalunje tena manze, masalunje, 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 manze nyinyi watu wa power. Na tuzidi hivyo, na tuzidi kuinuana, na tusisikie vibaya kuinuana, na tusingoje mse mwingine atuinue. Sisi kwa sisi. Sherewa, let's help each other, we shall get where we want. And that's what was all about I wanted to say on this episode 12, that Kenyans, you guys are amazing people. You guys are blessed. You guys have a kind heart. You guys, like, I love you so much, Kenyans, for what you're doing for your fellow Kenyans. Manze masalunje. Hey, acha hata nike hata kazi pigangu na mkono mbili. Ai, masalunje. Ah, hata mimi najua mkiamua wa Kenya mninunulie hizi tishu za VMAK. Ah, mnaweza amua, but mimi siko mbaya sana. Mimi siko mbaya sana. Wenye tumesaidia wenye walikuwa mbaya. Ah, masalunje. Mimi nikiwa mbaya nitawaambia. Nitajitokelezea hapa nitakasirika, lakini kama mtanisaidia. Mtaniambia nilipiga masalunje mpaka na mkono mbili niliband. Wakenya mnakuwa watu wa nguvu. I love you so much, Kenyans. Na tuzidi mazee, tuzidi hivyo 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 sana sana. Nawapenda sana watu wangu. Let's keep on pushing, let's keep on vibing, let's keep on giving positive energy, let's keep on supporting each other. Let's not give politicians that chance to come brainwash us. Let's do us for us. Matiktoka masalunje, hata za mkono zote masalunje. Matiktoka ni wabaya. We masalunje, mbaya, si ndio? Wadau, see you on the next link manze. This was episode 12, 13, sijui nitasema nini. Tumefanya 10, 11, 12, yani hii mwaka tumepiga vitu yani. Ah, we masalunje. Ah, we masalunje nani? We acha na chufala. See you on the next link. My name is K-SAN. Follow me everywhere here. K-SAN Kenya. If you wanna support me, masalunje hapa kwa till. Masalunje kwa till.